Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir ameahidi kuwa hatairejesha nchi kwenye mapigano. Alisema hayo katika hotuba yake ya kuadhimisha miaka 10 ya uhuru wa taifa hilo ambalo limegubikwa na vurugu.
On my part, I assure you.
Kwa upande wangu nawahakikishia kwamba sitarejea tena kwenye vita. Tufanye kazi kwa pamoja ili kujifufua baada ya kupotea kwa muongo mzima na kuiweka nchi yetu katika njia ya maendeleo katika muongo huu mpya.
Taifa hilo changa duniani, Sudan Kusini, lilitangazia uhuru kutoka Sudan Julai 9 mwaka 2011. Miaka miwili tu baadaye lilitumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilisababisha takriban watu 400,000 kupoteza maisha na kiasi cha milioni 4 kukoseshwa makazi. Licha ya makubaliano ya sitisho la mapigano la mwaka 2018 kati ya Kiir na mpinzani wake Riek Machar ambaye hivi sasa anahudumu kama makamu rais, nchi bado iko katika hali ya ukosefu wa uthabiti wa kisiasa na matatizo ya kiuchumi na mzozo mkubwa wa njaa. Julai mwaka 2011, Nunu Diana alitabasamu huku machozi yakimtoka wakati Sudan Kusini ilipojipatia uhuru wake, akifikiria hali ya baadaye ya taifa lake, taifa ambalo litakuwa na mengi, amani na mafanikio, na kuwapa matumaini na fursa. Miaka 10 baadaye, matarajio hayo yamevunjwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, ukosefu wa uthabiti na hali mbaya ya uchumi. Diana anaangalia nyuma jinsi matumaini ya vijana yanavyopotea mbele ya macho yao.
Yeah, to me, the peace agreement is just in,
Mkataba wa amani uko kwenye karatasi tu, lakini haujatekelezwa kama tunavyoona. Suala la mipango ya kiusalama halijasuluhishwa. Bado hatujui iwapo yatakuwa vipi, hatulijui hilo. Na jambo jingine ni kuhusu mizozo ya kijamii ambayo iko kote nchini.
we don't know. And the other thing is about the community conflicts that is all over South Sudan.
Wananchi wa Sudan Kusini, 4 kati ya 5 katika taifa hilo lenye watu milioni 11 wanaishi katika umaskini mkubwa kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2018. Zaidi ya asilimia 60 ya idadi ya watu nchini humo wanakabiliwa na njaa kali kutokana na mchanganyiko wa athari za kivita, ukame pamoja na mafuriko. Ukiongezea madhila mengine, uvamizi wa nzige ambao wamerejea kuikumba nchi hiyo. Hali mbaya kama hii inaiweka Sudan Kusini kuwa ni nchi ya 185 kati ya nchi 189 katika orodha ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo ya kibinadamu. Khadija Riami, VOA, Washington.